So Nera anakuja, wacha tu akuje tuongee na yeye. Si wewe utamuexplainia vile tumesema.
Yeah.
Utamwambia tu vile tumesema.
Ah, sini
Hiyo biashara lazima iwa. Ah, hiyo ndio ilikuwa yako.
hii.
Oh, pole pole. Unajua zinanichanganya hapo, vikombe zinanichanganya.
Na umemaliza chai bana.
Ah, wacha nikuongezee kidogo. Wewe si pia unakunywa kidogo bwana. Unataka kunywa mingi upeleke wapi? Ah, uncle.
Exodus.
Yes uncle.
Unakunywa chai?
Tulikuwa tunakunywa chai hapa kidogo. Kuna rafiki yangu.
Umeleta mgeni.
Nimekuja na mgeni leo.
Eh, si unisalimie.
Uncle, simsalimie. Uncle,
Mgeni.
uncle yangu ni comedian. Usijali.
Mm.
Hao ndio marafiki zako.
Anakuanga comedian. Uncle, huyu mtu amenisaidia sana. Tumetoka naye vile tangu tukue naye amenisaidia sana.
O, ni mtu, si mtoto.
Si mtoto wangu.
Oh. Sasa amekusaidia na nini?
Kuna rafiki yako mwingine anapiga hapa.
Amekusaidia na nini?
Eh?
Amekusaidia na nini?
Ni vile tu nilikuwa nataka nikwambie ile biashara ya kuendesha pikipiki.
Eh.
Mimi naona nataka niachane nayo.
Eh. Mm.
Unataka kuacha kuendesha pikipiki? Umepata kazi ingine?
Tumekaa chini. Tumekaa chini na wewe ndugu yangu tumepiga hesabu. Tukajiona mbali sana. Tukasema we can do very good in business.
Yeah.
So mnataka kufanya biashara ya?
Hiyo si tutaongea nyuma ya tent.
Tunaweza ongea nyuma ya tent.
Oh.
But naweza kupatia hint. Tunataka kufanya interior decoration ya kupaka manyumba rangi, magorofa.
Mm.
So napanda nampanda alafu
So umeona hiyo ni mzuri kuliko pikipiki?
Tunapaka rangi.
Oh, mnabebana.
Pikipiki night.
mm.
Mbona yeye asikupande?
Pikipiki night and all.
Yeye ndiye apake.
Ha?
Mm.
Hmm?
Asiwezi mpanda. Yeye
Mbona una suggest umpande mkipaka rangi, si haya kupande?
yanko hiyo ni suicidal. Yeye inaweza kuwa
Maajabu hayatawahi kwisha duniani. Ukistaajabu ya Farao, Musa ako karibu.
utaona ya Samueli. O ni Musa.
Oh.
Asikuwa anajua ni Mungu.
Exodus, mi nimechoka. Na kama nimechoka with your nonsense every now and then, sitaongea sana, nimechoka kupiga kelele. Okay?
Yes uncle.
Fanya venye unataka, but ujue kidonda ya nyanya yako nimeambiwa sasa ita stand to cancer.
Uncle, si tumekuja hapa at least niongee na wewe ni explainie the vision that tuko nayo.
Na ni sawa, ni sawa. I'm very tired.
Na kuexplain tu ni vision.
So unaona smile tu kwa sababu ile mambo na
Kwani hivi hivi ndiye anakuanga, kazi yake ni ngumu.
Simu tu.
usiwahi fungua mdomo saa zile naongea. Sasa, halo. Eh.
Wewe tena.
Sasa Brayo yuko?
Poa. Bro mgani tena?
Si
Mara ngapi nakukataza na Brayo?
kuna form nyingine?
Wewe umeniharibia bwana. Mnaiba, mnakunywa pombe usiku hatarudi kwa nyumba.
Si kwa ubaya, si kuna.
Hapana, urafiki yenyu sitaki na nilikataa. Hata bro mwenyewe nikikuona tena na unamuoa.
Hapana, si hivyo, ni vile kuna ni kazi nyingine tulikuwa tumepata.
Nimechoka. Ah, utamuoa. Kazi ya wizi.
Ni sawa tu basi.
Sikutaki kuona hapa na ile siku nakuona hapa na kufungulia mlango na maji moto.
Hapana.
Kama unataka kuchomeka rudi tena.
Sasa ni sawa madam.
Ingia ingia tu.
Ni sawa.
Brother, usirudi hapa.
Unasema namba yake?
Nimechoka. Namba nani? Bado naitisha namba.
Yes, habari yako?
Mzuri sana.
Yes, tu nimefika.
Unaitwa nani?
Anaitwa MC Exodus.
Exodus.
Yes.
Ulituma application?
Nilituma application kwa email, wakasema tukuje leo asubuhi.
Aha. Ushawahi pika chapati?
Kuna wakati nilikuwa napika chapati nikiishi na shoshi yangu wakati wa Christmas ama hata kwa matanga, na pia kuna catering walifungua nyumbani wakaniweka hapo.
Mhm. Hebu niambie the simplest way ya kupika chapati ni gani? Ingredients, how do you do chapati?
Ha?
How do you do chapati, bwana? It's a very simple question. Manga anada ni the ampuga.
Chapati unachemsha maji. Alafu kama uko na ndimu unaweza kata ndani.
What the heck?
Kama uko na butter ama Blue Band.
Okay, ukate ndimu kwa chapati alafu upate chai ya maziwa. Utakuwa unakunywa mala na chapati.
Hapana.
Kwa sababu si unajua ndimu inagandisha nini? Inagandisha maziwa
Yes, nilikuwa nafikiria Indian chapati. Ama mnataka chapati gani?
ya shule ya watoto.
Oh, ya watoto.
Yes, kwani president alikuwa anatangazia watoto wa ini? Sasa alitangazia watoto wa Kenya ya kwamba wote watakuwa wanapata chapati kwa shule, 1 million chapatis. So if you want to cook that chapati, first and foremost you have to focus.
Okay, sir. But why are you shouting?
Who was shouted, my friend?
You just
Okay, so okay, unanijua sana. So umekuja hapa interview siku ya kwanza ndio umenijua.
Yeah, but
So unajua mimi hiyo na sauti ama ndivyo ndo naongeanga. So you want to say that I'm talking very funny.
Hapana, nijaribu tu kuambia there's no need to raise your voice.
Nani ame raise voice yake? My friend, do you know some people who are shouting? I've even shouted to you, Aki, seriously.
Okay.
Unataka kazi hamtaki kazi?
Hapana, nataka kazi.
Ha?
Nataka kazi.
Unataka kazi hamtaki kazi?
Nataka kazi. So unaganda unga, alafu unaweka salad. So vile tulisema kuna mashini ya kutengeneza 1 million chapati. So tunapanga tu kwa hiyo mashini, alafu zinatoka tu kama maji kwa tap.
Hiyo mashini inakaaje?
Hatujui ni president ndiye alisema ataleta.
So unataka kufanya kazi kwa mashini hujui?
Si walisema tu apply.
No, my friend, hata Sule alikuwa anasema read ahead. Unataka kufanya kazi kwa mashini hujui. Unaweka chapati wapi kwa hiyo mashini?
Si president
Now, no, president alisema, but president kazi yake ni kusema why you ask is to do research. You have to look for that machine. Nataka mpaka president akwambie venye machine inafanya.
Hapana.
You have to be prepared. Sasa ile unataka kazi. President sasa sema machine. Wewe umekuja kutafuta kazi hujui venye machine inakaa.
You are shouting at me.
Who are shouted?
Huh?
Who are shouted?
Who has?
Shouted.
Is shout, shout, not shout.
Huyu amekuja kunifunza na hata kazi anataka ajui. My friend, hujui venye mashini inakaa, unataka kufanya kazi kwa hiyo mashini. Unaweza toka hapo uende kuanza driving na hata hujaenda driving school. Inafaa wewe mwenyewe ushaenda sahii China, ujifunze huko mahali inaenda kununuliwa. Hata kama ni America, unajilipia. You go and ask them, how do you make a chapati machine? How do you work with the chapati machine?
Interview ya chapati pekee.
How do you do? Si interview ya chapati pekee.
Interview ya chapati unapigia mtu kelele hivi.
Hii ni chapati ya machine. Hii ni chapati.
Hii hata tujafika, hata kama ni engineer, hata kama ni pilot.
Nyinyi ndio watu mnafanya agenda ya president inaanguka.
Usinipoint na hizi vijiti.
Kwa sababu unaongelesha nani? Unajua uko ofisi yangu. Bwana, you na venye unakaa black. You can't even employ someone like you. Sura yako peke yake inakaa kama chapati ni brown kukusinga.
Onjiri, mimi nakwambia bwana, sasa mambo.
Yes. Nimekubali na hii shati bwana.
Mambo ni vulai.
Mimi kabla niambie vula.
Eh?
Ah, siku hizi unavaa shati.
Pure cotton.
Ah, hii ni pure cotton bwana.
Mimi nakwambia nikiingia boutique nauliza 25,000 and above.
Eh? Yes. Ah, hii ni kali.
Siwezi vaa shati bwana, shati tunapata mtu anavaa shati ya 1500.
Kai ni pesa ngapi?
This one.
Eh.
Actually this one aliniambia aliniimportia tu from Turkey.
Eh.
Yeah, so I paid 75K.
Wow, ni supu. 7 ya Kenya ama Uganda?
Si ni ya Kenya. Onjiri, guza hii, guza shati bwana, guza hii shati usikie.
75,000.
Usikie vile shati ni soft. Hii sasa tuseme kuna vile kuna baridi, nasikia joto.
Eh.
Wakati kuna jua, nasikia baridi.
Uongo.
Ah, hii inakaa kama thermos.
Serious?
Ay ay ay.
Eh, ni kali.
Hizi ni manguo ambayo but why?
Exodus. Sasa ulidhani sitakuwahi kukupata, si ndio?
Hapana,
Onjiri mambo.
Poa sana.
nilikuwa naongea.
Exodus, ulidhani sitakupata, si ndio?
Hapana, but why? Si nilikuwa naongea na
Kaa hapa. Exodus, mtu akikusaidia na kitu unafaa urudishe after how many days?
the same day as ukimali as in ukimali.
The same day. Ukimalizia. Sasa shati yangu hujamalizanga nayo.
As in si nilikuwa nifaa nikuletee.
Ngoja kwanza.
Ulifaa uniletee lini Exodus na kutafuta one week siku hizi hata geti yetu haupiti.
Ngoja. But why? Hii ni sati yako?
As in Onjiri si eka.
Ah, acha nikuulize.
Onjiri, nimesaidia mtu shati.
Eh.
So ushuke chini, so ushuke chini, but why?
Anaenda safari tu vizuri. Interview.
Unatapika kwa
Unaniambia natapika, si ndio?
hapa.
Natapika. Sasa nikitapika natapika kwa shati
As in
Ngoja nikuulize.
yangu. Sitapiki kwa shati yako.
Hii sati yako ni thermos?
sijasema ni
Surely.
Ameniambia ni thermos, ati ukisikia baridi inakuwa baridi,
thermos, Onjiri. Ah, Onjiri hapa acha kuongeza maneno bwana.
Na imagine nilisaidia huyu jamaa na shati akienda interview last week, but wana hata kazi ya kupata na bado amevaa shati.
ikiwa joto.
Ah, watu walinionea wivu, but why?
So wakikuonea wivu, mbona shati yangu uonee shati yangu wivu pia?
75,000.
Vile, but why sometimes you have to fake it till you make it.
No, don't fake with people's property bwana. Fake with yours.
Arudishia sati bwana, rudishia mwenzako sati. Rudisha sati bwana.
Si kwa ubaya.
Toa shati bwana, mimi sijali kama baridi, hata kama unapata asma mpata wewe.
Toa sati bwana. Hii ataharibu. Hapana, shapata joto, amesema hii sati ni thermos. Sasa
Hadi mtu huwezi rudisha wa vitu za watu.
patiana sati bwana. Patiana sati. Ati 75,000, hatuwezi vaa sati ya 1500.
Si kwa ubaya.
Twende nikubaie sati ya 50 bob.
Hauna do but mdomo uko nayo. Domo ingekuwa ina withdraw pesa kwa bank, sasa hivi ungekuwa millionaire.
Umepima? Eka hiyo ni ya 150. Eh, eka. Si utakula hiyo.
Eh, nitakula.
Akuweke nini kitu?
Aniwekee tomato na kachumbari.
One more.
Tomato na kachumbari.
Onjiri,
Eh.
Ya?
Oh.
omera gik moko tek Nairobi ka sani.
Sasa. Ah, but why?
Exo.
Niekee hii.
Akuweke hiyo.
Niekee tomato na kachumbari.
Eh? As in tulikuwa tunatulia.
Mbona unajiexplain? Nani amekuuliza swali? Mimi nimekuangalia tu nikakuuliza Exodus.
Eh?
Si unaitika kwanza?
Yes,
Then so.
nilikuwa natembea na ukwela wangu. Nikasema ni let me treat her as a queen.
Oh, watu wanasafa Nairobi na lakini mtu ana treat watu. Amefungua Kenyatta Hospital mbele ya bajia. Ana treat watu.
Mimi kitu amenishangaza siku hizi sasa mpaka kuela.
Surely na pesa yangu ana treat nayo watu.
Onjiri sasa
Pesa tulifaa tununua sapa.
Najua hivyo hakuna penye unafanyanga kazi.
But why shikilia yako shikia hiyo yako hivi.
Am I wrong?
Shika hivi.
Ati kwela.
So hiyo hiyo unasema nataka kudeal na Onjiri kwanza.
Nishike nini?
Kwela.
Kwela
Usiwahi ni control.
Umeshajua mpaka kwela.
sasa kwela unasoma.
Na umetoka usago juzi bwana.
Sasa kwela mtu anasoma university wewe.
Kwela ni nini?
Okay, pesa ya watu mbona unatumia kwa vitu zenye si halali?
Kwela si ni mrembo.
Hiyo nao si poa.
But waibajia tu ya 300.
Bajia ya 300 na pesa yangu, bajia ya 300. Mi ushaona
300.
Si ni 150 150.
nimekula hata ya 50.
300 hiyo ni unga ngapi?
Eh.
Hiyo ni unga ngapi?
Ah, Onjiri.
Sio ni unga mbili ile ya
Unga mbili. Na kama
Onjiri mbona sasa?
130.
yes, na kama si unga, hiyo ni sukari. Sukari nusu, mafuta ya 50 ya salad, na ununue mboga na ununue kitunguu.
Ya Exodus. Yani umechukua surely.
Unanunua nayo bajia.
Umechukua vitu light. Onjiri, nakwambia watu wanasemanga naonea huyu kasini wangu.
Yamayo. Hii si kuonea, hii si kuonea.
Simuone, we umeona. We umeona.
Hii si kuonea.
Baby girl. So unaweza enda, hii ni family talk.
Mtu anakuja kununua bajia. Hakuna penye unaenda.
Hakuna penye unaenda.
Wewe ndio umeingiza ujinga kwa kichwa huyu kijana.
As a woman you should advise him.
You are the culprit.
Unafaa umadvise.
Hmm?
You have a husband anaharibu pesa 300.
Bila wewe angenunua bajia ya 300, unaenda wapi?
Yes, ama umwambie mununue nyama.
You are a culprit.
Kabisa, thank you so much.
Mununue tu nyama.
Nyama ya
Mwende
Guys, thank you.
nini?
Thank you what?
nao kwa nyumba mpike.
Exodus.
Nyama ya 200 watu wawili.
Nataka nikifika kwa nyumba uniletee 300 yangu.
Onjiri bwana, wewe si relative wangu, acha kunipoint.
Uniletee nini?
Si ati tuache kukupoint. Mimi nasema
Wewe huyo anani advice kama nani?
Wewe wacha kunini niyo, tumaliza na
si mimi
Unani advice kama nani?
Onjiri kitu tumeanza.
sasa huyu mtu ananijibu aje huyu?
Na wewe unani advice kama nani?
Wewe pia hata advice hawezi akakuadvise. Uko na
Hata mie.
Unafikiri mimi ni kwela?
nini kwa advice? Na bado uko na
Ah?
Unafikiri mimi ni kwela?
Yes, hello babe. Yes babe. Yeah, I'm telling you the truth. Yes, yeah, I'm in the house. Babe, I'm very bored. I don't have anybody in the house even to talk to me. Yes, baby, I'm telling you the truth. I'm bored, babe. I can't even watch without you in the house. There's nothing I can do in the house without you, my love. Yes, baby, I'm telling you. So you know I don't even have friends. Yes, babe. Babe, yeah, babe, I miss you so much. Hey, babe, 1 week. But no problem. Yeah, I will take care of myself. Babe, I miss you so much. I'm alone, babe. I'm alone. I don't even have anybody to talk to. I can't eat, babe. I don't even have appetite. Yes. Okay, babe, I'll take care of myself. Okay, thank you.
Babe, akina hii food umepika si ni tamu.
Yes, babe. Thank you, babe.
Nisaidie chumvi.
Huh?
Nisaidie chumvi.
Okay. Hey, babe.
Thanks. Babe, aki kabla ukae, si unaweza nisaidia soda ndo nisinyongwe please.
Huh?
Nisaidie soda. Na usijaze kindly.
Sorry.
Soda. Coke.
Sasa, babe.
Thanks. Babe, aki ugali na koma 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 kucha zangu aki si unisaidie fork kindly.
Babe, sina kula.
Na si unisaidie tu sasa kama unakula pia mimi nataka kukula.
So babe, wewe umenitumia chumvi, umenitumia soda, si hata mimi nataka nafasi ya kukula.
Sasa unataka kulia.
Babe, sasa wewe kunitumatuma mtu, si mimi nimepika, nimeleta kila kitu, wewe tena unanitumatuma tena.
Nails zangu ni expensive please, itaharibika, niletee fork.
Babe, si lazima ukule na fork.
Niletee fork please.
Kama hutaki nikule si uniambie tu. Kutumatuma mtu na mtu anakula. Mimi hata kwetu sikuwa natuma hivi. Si nimekwambia kazini yangu leo hayuko.
Hayuko?
Eh, alitoka. Sasa hivi nimekwambia niko tu peke yangu kwa nyumba.
Mm.
Eh, hata tunaweza enda.
Exodus.
Yes, but why?
Exodus.
But why?
Nimekuita mara ngapi?
Mara mbili sahi.
Nikuulize, githeri yenye niliweka juu ya kabati imeenda wapi?
Yes. But why, singoja kwanza tutaongea, wacha nimalize na yeye alafu.
Omera, githeri yangu hizi ongoja, natafuta penye imeenda mapema kama vitu zilienda fa.
But why, si niko na mrembo at least.
Ana huu nani? Huu mrembo ni nani?
Is the light of my world.
Eh, yeye ndio umekula na yeye githeri yangu. Ama githeri yangu imeenda wapi?
Hapana. Ah?
Githeri yangu imeenda wapi?
But why, si ungoje githeri sasa ni tutaidiscuss githeri kwa barabara, but why? Si ushumalize nimalize na
Nimekuuliza githeri yangu imeenda wapi? Alafu wewe madam unafanya nini hapo?
ati
Nilikuwa tu nimekuja kumsalimia.
Eh, mkakula githeri yangu, si ndio?
hapana, hajakula githeri.
Na imeenda wapi?
Ile uliweka kwa kabati.
Eh,
Ile uliweka juu ya kabati.
nani ameguza?
As in, nilisema mimi sikuwa najua utarudi kwa nyumba, but why?
Then Exodus, si tulikunywa breakfast?
Yes.
Saa ngapi?
Saa 12.
Alafu nini ikafanyika?
As in, mimi sikushiba.
Au kushiba, ukarudi kwa jikoni bila idhini yangu, si ndio?
As in, but why nilikuwa nakuja kuona huyu dem na nilikuwa nakuja mguu.
Eh.
Na distance over time is as in
So kuona hiyo dem imefanya na nini na githeri yangu? Imeingiliana aje na githeri yangu?
I was preparing myself energetically. As in nikikuja nikuwe na energy ya kuongea na mrembo, but why?
Unajua hujanijibu, githeri yangu imeenda wapi? Umekula ama imeenda wapi?
Nimekula.
Ukakula, sasa umekula na huyo. Mbona unamwangalia kwanza ndio unanijibu?
As in si as in but why si tunaweza ongea kwa nyumba please. Wacha tu nini aibu?
Umechukua msichana mrembo unatesa.
Si mtesi but why?
Unatesa. Eh?
Kumbe ni githeri ndo inaongea.
Si githeri, wewe si utulie kwanza, si ungoje kwanza.
Hmm?
Githeri gani inaongea ama ni mimi naongea?
Omera, nikirudi kwa nyumba nipate githeri yangu iko juu ya meza, sawa?
But why sasa nitoe githeri wapi na nishakula?
Magitheri zinapikwa kwa barabara na masufuria. Uende ununue vile wanaume wenzako wananunua. Madam, anunue vile wanaume wenzao wananunua, sawa?
Huyu akuli githeri.
Wacha kuweka tu macho hapo na unapiga sio na mtu anakula githeri ya watu.
Huyu akuli githeri. Huyu akula githeri. Huyu ni anakula pizza.
Enda nini githeri yangu, sawa?
Sawa.
Nirudi nipate kama iko, utaona.
Haya, umeosha vyombo?
Hizo ni swali gani unauliza?
Pole basi.
Exodus, toka hapo uende uose vyombo.
Pole. Ah, but why si niko na dem but why?
Toka hapo uende uose vyombo na unirudishie githeri yangu.
Si niko na dem but why?
Toka hapo.
But why si niko na dem?
Toka hapo.
Si niko na dem.
Toka. Bana sasa huyu Exodus surely. Mimi amenisumbua kila siku kwangu, nimesikia ulinunulia nduthi.
Nimechoka na mambo ya Exodus. Unajua huyo kijana baba yake alikuwa stupid. Mama yake stupid. Nini?
Anko na huwezi ita watu wakubwa stupid.
Ah.
Exodus ameamua.
Ango nishafika.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa bado naachia nani pale unyi pale bike at least ashikilie kidogo.
Ni mara ngapi nimekuambia usiachiange watu bike? Unasikianga maneno na wapi?
Yeah.
Anko sasa kuja na bike, si bike anaweza peleka nao customers. Hivyo ndio tunafanya.
Sasa sisi watu wakubwa tunaweza kukongoja the whole time surely Exodus.
But why? Si kwa stage pale mtu anaweza achia mtu bike.
Na kama ulikuwa umenunuliwa bike kupiga squad, si ungesema?
Si ni ya squad, si ati ni ya squad. Ni vile sasa
Hiyo bike urudishe leo jioni.
Anko, hebu ongea na huyu juu mimi nimechoka. Na usikuje kwangu kibaki kishachukuliwa.
sasa nirudishe aje anko?
Utakaa na yeye.
Sasa nataka
Anko, mimi hapana, mimi nilinawa kitambo, mi hapana. Hapana, mimi niko na wife sasa, niko na bibi.
but why? Sasa hii nikipatia mtu bike, si nimepatia shika atanipatia pesa jioni.
Anko, mimi niko na bibi.
Nikuje hii meeting.
Ndio nasema uniletee bike jioni. Wewe
Sasa naleta bike aje na hiyo ndio
Bwana, kama anko amesema ulete bike yake, bike si yako.
hujui kuleta bike.
Mlete juu mnapiga squad, unatembea unarandaranda kama umbwa mwitu na ulipewa bike bwana.
Hujui kuleta bike. Wewe kama unajua leta jioni.
sisi sijui kuleta bike. Sasa nikiachia nyinyi sina achia ngonyi. Si hata wewe ndio uliniambia niache nyi bike hapo nikitokanga.
Mimi maelezo mingi, ukipenda chapisha kitabu, mimi sipendi ujinga.
Nikuulize, unyi ni brother yako?
Si brother yangu.
Mbona huku niwachia basi baiskeli?
Ongea na yeye.
Mbona huku niwachia?
But why sana kuachia hujui kuendesha baiskeli. Sana kwa
Ona anko si ananitusi.
sana kutusi aje but why anajua kuendesha bike ndio.
Anko sasa nduthi nani ajui kuendesha? Nduthi nani ajui kuendesha?
Nimesema uniletee bike jioni.
Enda ulete bike yangu, wacha
Hiyo ndio kitu nimesema.
Na angaa ache kuni point na chupa.
joke. Ah, hey.
So,
Sasa mtu ana point mtu na chupa sisi ni madharau ndio madharau anza but why?
Sasa ona. Exodus.
Exodus.
Madharau gani wewe umekalishwa kila siku kama hizi nini mchwa.
Sasa ile kitu nataka kusema ya mwisho.
Mchwa. Wewe unaambia nani mtu amekudharau?
Ndio na sikiza tu, sikiza tu. We uko na hasira kidogo. Mimi ndio nafaa nikuwe na hasira kukuliko juu bike ni yangu.
Si ukishachukua bike atakuja kwangu. Mimi niko na hasira.
Akuja tu your relatives kusaidiana.
Hata juu
Ile kitu nasema, nyanya yenu kidonda yake imegeuka kansa. Brufen haiwezi. Sasa kama Brufen haiwezi, ha? Kama Brufen haiwezi, watu wakubwa wana mandevu
mimi nilituma Exodus last time na do nyumbani akakula yote akaenda sijui Ndhiwa.
Sasa ulinitumia 300, 300 ni pesa unatotangaza kila siku but why 300? Na hiyo 300
300 au kwenda nayo kwa Ndhiwa bazambi Ndhiwa kukunywa changa.
si anko si nilikwambia hiyo 300 nitengeneza nayo taili ya pikipiki.
mnaweza enda mpigane mahali tofauti na hapa juu mimi nimechoka na kelele.
Mimi hiyo 300 nilitengeneza taili ya pikipiki hata
Hiyo 300 ni pesa, huwezi okota hata 10 bob, utembee hata hapa hadi Loliondo ama Busia boda, huwezi okota 10 bob.
Ni Londia ni si Loliondo.
lakini si vizuri. Anko wewe pia unaongea hapa hata wewe hata hizo Brufen anasema ananibaianga shoshi dawa.
Toka hapa uende ulete, enda ulete pikipiki.
Hizo kutuma 200 kila siku unatuambia hapo una buy Brufen.
Si ndio nasema na kunyang'anya bike alafu utanunua Brufen venye unajua.
Enda ulete nduthi.
Hiyo nduthi siwezi leta. Hiyo ndio job yangu.
Ah, kama huwezi leta mimi siko, mimi anko mimi wacha niende shughuli zangu. Mimi siko.
Enda shughuli, enda shughuli uniletee bike jioni.
But anko unajua tufaa tuongee kama watu wakubwa.
Hapana, sitaki, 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 sitaki story yako.
Mimi sipendi hizi meetings zenye mnaniekanga na mimi pia sasa hivi place nimefika.
Meeting imeisha.
Ulikuwa unaona sio ni yes.
We, unafanya nini hapa kwangu?
Si, tulikuwa tunakungoja urudi ndio at least tukupatie information.
Mm. Information gani na wewe ni nani?
So huyu ndio mwenye nilikuwa nakwambia anafanya ile biashara ya kusambaza wifi.
Mm. Mhm.
Hata kwa ile show ya Burna Boy, yeye ndiye alikuwa anasambaza wifi huko.
Mm. Na mbona una whisper? We, mbona una whisper?
Apendangi kuongea, anasema ongeangi zina apendangi kuongea na watu. But ni fundi mzuri sana.
Oh. Ah, umeambia mimi nataka watu wa wifi. Hmm?
Ah, si as in nilikuwa nafikiria unataka mtu akuwekee wifi but pia anaweza act kama boyfriend.
Umeambia nataka watu wa wifi. Hapa, ati?
Nimekuona ukikaa peke yako sana.
Nisaidie namba.
Anasema kama unaweza msaidia namba yako mcommunicate.
Namba ya nini?
Yeah.
Umeambiwa mi sina bwana.
Namba ya viatu.
Unatapika kwangu ni nini wewe? Nini unanitapikia kwa shingo? Eh? Ngoja madam, sorry. Nini?
Namba ya viatu.
Namba ya viatu.
Exo, si unajua mi niko na bwana.
Eh?
Ni nini? Hii ni aibu gani unataka kuniletea hapa?
Nimekuletea bwana nusu.
Hmm?
Bwana yako akwange full, nimekuletea nusu ingine.
Sitampiga, sitampiga.
Umpige utoe nguvu wapi?
Sitampiga.
Hebu we, mi sitaki hizi stori zenu, si mtoke tu.
Wewe tulieni kuta. He's a good man.
Hapana, sitaki stori zenu, tokeni.
Sasa twende.
We, niletea boyfriend.
Twende bwana.
Hebu toka Exo.
Twende. Twende, hapa ni kwa mtu.
Ouch.
Exodus.
Yes uncle.
Kwani unalala saa hii wewe ni mgonjwa?
Nasikia mwili, nasikia huko kiuno yangu.
Unasikia?
Nasikia kiuno yangu, nasikia ni kama niko na homa.
Umeenda hospitali?
Bado.
Hebu amka ukae vizuri. Hiyo wewe si mgonjwa. Kama badala ya kwenda hospitali umeona umejiwekelea, hiyo ni ugonjwa kweli?
Nilikuwa nataka kwenda, ni vile nimekosa pesa nilikuwa nayo ilikuwa kidogo.
Umekosa?
Pesa.
Sasa ulikuwa unataka nani akupe pesa ya kwenda hospitali? Pikipiki iko wapi? Sijaona hapo chini kwa parking.
Nimeachia nani pale, at least amesema.
Umeachia nani pikipiki?
Si alisema anaweza nifanyia nao kazi alafu hata nini.
Na nimenunua pikipiki ndio wewe pia upeane.
Si unajua tunafanyanga collab kwa nini kwa stage.
Exodus, unakuanga na kichwa mzuri kweli.
Sasa anko, sasa ningerudi na pikipiki haingekuwa inafanya kazi. Sasa nikaamua nikamwachia nani hapo, nani Onyango.
Sasa hii ugonjwa this time sitapiga kelele. Sitapiga kelele. Lala, wewe ni mgonjwa. Brufen nimetuma ya mwisho. Tetemeka tu mdomo, lakini we ukipenda ukuwe mgonjwa, ukipenda ukufe. Juu hii ugonjwa sasa ni kama pia nyanya yako amekataa kupona.
Anko, si nimekuambia sasa nasikia
Unajua mimi sikumtuma kwa moto achomeke, akuwe na kidonda.
hata sasa sina mate kwa mdomo.
Okay, uko na nini? Uko na ulimi.
Upepo ya piki.
Nikileta chakula hapa watu watajua huna mate kweli.
Sitajaribu tu.
Unasiaga kama kisiagi.
Hapo.
Songa huko, labda hiyo ugonjwa yako ni ya kupeana.
Sasa anko, hizi ni gani? Nimekuja hapa na expect hata unipatie pesa niende nao hospitali. Sasa
Nani akupe pesa? Ni kununulie pikipiki uende upaka. Alafu nikupatie pesa.
anko, sasa hizi ni maisha gani? Mtu ni mgonjwa analala kwa nyumba. Unajua hii upepo ya pikipiki imeniingia kwa kifua. Sasa hii hata sina mate kwa mdomo.
Ile kitu tutafanya simple. Ha? Bag yako yenye ulikuja nayo.
Mimi siwezi enda nyumbani.
Utaenda.
Siwezi enda nyumbani anko.
Sasa utakaa Nairobi by force.
Si wewe ndio ulinipigia ukaniambia nikuje hapa. Sasa unaniambia
Na kama hauna uwezo ya kuishi Nairobi, Nairobi mtu hawezi ishi na ujinga.
mimi nipatie pesa niende hospitali vile na feel nasikia vibaya.
Sikupei, sikupei.
Unaona hata makucha zangu zimegeuka white.
We kufa. Kufa.
Anko nikufe.
Labda hiyo ugonjwa wako ni zoonotic ya ng'ombe.
Mimi sipendi vile una react na mimi kwa nyumba. Mtu hata kiishi na anko yake Nairobi hivi ndio watu wanatreatiwa. Eh? Hata kama mimi ni mgonjwa, jana hata sikukula.
Nilikosea wapi? Nilikosea wapi? Napewa majukumu yenye siwezi.
Majukumu zina wewe ulisema nikuje Nairobi.
Mtu umetoa kwao mfupi, kazi yake ni kukula. Pikipiki nimekupea, umepaka. Nyanya yako ni mgonjwa, haushughuliki.
Sijapack. Si nimekuambia nimeachia Onyango pikipiki na
Onyango unawachia kama nani? Acha kuniongelesha mambo mingi.
Anko, mimi sipendi hivi. Kwa stage tunaelewana kama mtu afeel
Unapenda aje? Sasa kama upendi hivi, uende upende kwako. Umesikia? Si kwangu unaniambia tu upendi hivi.
mimi nitapiga simu nyumbani niseme hizi tabia zako.
Na si upige.
Tukienda December nyumbani unajifanya vile wananitreat vizuri.
Ukipiga simu nyumbani na kupiga.